The Story Club. Haitakuwa rahisi kumpata, Kipanga alimwambia. Tuachie kijiko chako cha fedha kama ukumbusho. Tutakuwa tukikiangalia na kukukumbuka. Mwinyi Ivan alimwachia Kipanga kijiko chake cha fedha na kushika njia yake. Alikwenda siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu yake alfajiri alifika mahali palipokuwa na kasri nzuri kupita ile ya kwanza. Kando ya kasri hiyo kulikuwa na mti mkubwa na juu ya mti alikuwako tai. Tai akaruka kutoka mtini akajipiga ardhini na kugeuka kijana jawili na tamili. Papo hapo alipiga ukelele kwa furaha. Njoo upesi Olga, ndugu yetu mpenzi amefika. Kusikia mwito huo, Olga alipiga mbio kwenda kumlaki kaka yake. Alianza kumbusu na kumkumbatia na kumuuliza hali yake, kisha akamwelezea kaka yake habari za maisha yake mwenyewe. Mwinyi Ivan alikaa huko kwa siku tatu pia, na halafu akasema, siwezi kubaki kwenu kwa muda mrefu, namtafuta mke wangu Maria Morvena Mwanana. Na tai akamjibu, haitakuwa rahisi kumpata, tuachie uma wako wa fedha kama ukumbusho. Tutakuwa tukiuangalia na kukukumbuka. Basi Mwinyi Ivan akawaachia uma wake wa fedha na kushika njia yake. Alikwenda siku ya kwanza, ya pili na ya tatu yake alfajiri alijikuta yuko mbele ya kasri ya fahari ambayo ilizipita kasri zote mbili zilizotangulia. Kando ya kasri hiyo kulikuwa na mti mkubwa juu yake aliyokuwako kunguru. Kunguru aliruka kutoka mtini akajivurumisha ardhini na kugeuka kijana jamili, akapiga kelele kwa furaha, njoo upesi Ana, ndugu yetu mpenzi amefika. Kusikia mwito huo, Ana alitoka mbio nje ya kasri. Alimlaki kaka yake kwa furaha isiyo na kifani, akamkumbatia na kumbusu na kumuuliza hali yake, kisha akamweleza habari za maisha yake mwenyewe. Mwinyi Ivan alikaa kwao kwa siku tatu na halafu akasema, yanibidi nikuageni, kwani nimo safarini kumtafuta mke wangu Maria Morvena, malkia mwanana. Na kunguru akamjibu, haitakuwa rahisi kumpata. Tuachie kijaluba chako cha fedha kama ukumbusho, tutakuwa tukikiangalia na kukukumbuka. Mwinyi Ivan alimpa kijaluba chake cha fedha kunguru, na baada ya kwisha kupeana buriani alishika njia kuelekea na safari yake. Alikwenda siku ya kwanza, ya pili na siku ya tatu akawasili kwa Maria Morvena. Alipomwona mumewe mpenzi alijitupa kifuani pake, akaangua kilio na kusema, ah, Mwinyi Ivan, kwa nini hukunisikiliza na ukafungua mlango wa chumba kile alichofungiwa shetani na kumwachia kutoka? Naomba samahani Maria Morvena, tusahau yaliyopita, afadhali tuondoke upesi wakati ambapo shetani hayupo na pengine hatoweza kutupata asilani. Walifunga safari na kuondoka. Shetani alikuwa usasini. Kulikuwa kumeshaingia magharibi, wakati ambapo shetani alikuwa akirejea nyumbani. Na mara farasi wake mwema akajikwaa njiani. Una nini ewe hayawani usiyekinai? Shetani aliuliza. Kwa nini unajikwaa au umehisi kuna walakini fulani? Farasi akajibu, Mwinyi Ivan amekuja na kumchukua Maria Morvena. Je, tutaweza kuwawahi? Shetani aliuliza. Hata kama tukipanda ngano, tukangoja mpaka ikaiva, tukaivuna na kuipura na kuisaga kuwa unga, kisha tukaoka mikate yenye kujaza matanuri matano na kungojea mpaka tuile mikate yote kabla ya kuwafukuzia, bado tutawawahi. Shetani akamtimua shoti farasi wake na kumfikia Mwinyi Ivan. Akamwambia, nitakusamehe mara hii ya kwanza kwa wema wako wa kunipa maji ya kunywa, na nitakusamehe tena mara ya pili, lakini ukithubutu kwenda dhidi yangu mara ya tatu utakiona cha mtema kuni. Nitakuchanja vipande vipande. Kisha kutoa onyo hilo, alimnyakua Maria Morvena na kwenda naye.
Mwenye Ivan akaketi juu ya jiwe kando ya njia na kuangua kilio. Alilia kwa uchungu na halafu akarudi tena kwenda kumchukua Maria Morvena. Na shetani akatokezea kuwa hayupo nyumbani kama pale awali. Twende zetu Maria Morvena. Ah, mwenye Ivan atakukamata tena. Mwache atukamate, tutapata alau saa moja au mbili za kuwa pamoja. Basi wakafunga safari na kuondoka. Huku nyuma shetani alikuwa akirudi nyumbani, na farasi wake mwema akajikwaa tena njiani.